أيها السيدات والسادة، بدأت ببسم المالك الأكوان، بسم الذي ملأ قلوبنا بنور الإيمان، بسم الله عز وجل وأسماء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله العفو الغفور. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. أما بعد، ndugu zanguni katika iman, waume kwa wake, wazee kwa vijana waliohudhuria mkutano huu, sote kwa pamoja tuseme la ilaha illa Allah. Kwa sauti kubwa tuseme la ilaha illa Allah. Kwa sauti ya ziada, la ilaha illa Allah. Ndugu zanguni katika iman, aya tutakayohusika nayo jioni ya leo kwa muda mfupi sana, Allah anasema ndani ya Quran, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akimuuliza sual, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, itakuwaje pindi ambapo Allah atakapomleta shahidi kutoka katika kila umma? Itakuwaje wakati ambao kila umma uliotangulia umma huu utaletwa mbele ya Allah na shahidi wao, akimaanisha mtume wake, aje ashuhudie matendo ya watu wake, aje atoe ushuhuda kwa yale aliyoyafikisha kwa watu wake, aje azungumze kwa fitna, vituko, mikasa mbalimbali alizokumbana nazo kwa watu wake. Wajina bika ala haulai shahida, na pindi utakapoletwa wewe Muhammadin uje kuwa shahidi wa watu wako, itakuwaje? Hii ni aya maarufu sana, na wengi tunapoisoma aya hii tunaburudika kidogo, kwa sababu kumbe nyumati zote zitakusanywa na sisi na waliotangulia na mitume wao, na sisi ummati Muhammadin tutakusanywa na mtume wetu ataletwa ili aje kushuhudia matendo ya umma wake, matendo ya wafuasi wake. Itakuwaje siku hiyo? Kila mmoja aliyekuja hapa avute taswira. Hivi sasa umekaa kwenye kochi lako, Malakal Maut amekuja, umemuona kwenye dari ya nyumba lako. Vuta taswira. Malakal Mauti anashuka taratibu, anasimama mbele yako. Endelea kuvuta taswira. Malakal Maut anaichukua roho yako huku ukiwa unaona maumivu ukihisi, alafu anaondoka nayo, pumzi inakatika. Vuta taswira, umeenda kwenye ulimwengu mwingine, tayari huelewi kwamba duniani sasa ndo ushatoka, akili hazisomi, pumzi hazisomi, kila kitu kimetulia. Alafu wanakuja watu wanaanza kupiga kelele wakilia, namna gani ulivyokuwa mzuri kwao, namna gani ulivyokuwa ukiwasaidia. Endelea kuvuta taswira. Wanalia, baada ya kulia wanatoka nje. Vuta taswira. Wanaanza kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii, wakiiposti picha yako, wakipeana habari kwamba umekufa na mazishi yatakuwa baada ya surati Dhuhur. Endelea kuvuta taswira. Alafu wanakuja waoshaji, wanakuvua yale mavazi unayojifaharisha nayo hivi sasa, yeah? Yale mavazi ambayo ukivaa wewe ndo unaonekana special sana, wengine ni dhalili. Wanayaondoa yale mavazi. Wakati mwingine ulikuwa hutaki mtu yeyote aone mwili wako, Lakini wameshakuja, wanaondoa mavazi yako, wanakulaza kwenye kitanda. Vuta taswira, bado mkono wako huwezi kunyoosha wala kukunja, ndo umelala. Huwezi ukamwita bebi wako hani, huwezi. Sawa, vuta taswira bado, sawa eh? Endelea kuvuta taswira, ndio umelala. Wamekukosha vizuri. Baada ya kukukosha, wanakuvika sanda, kitambaa ambacho ni dhalili mno, kitambaa ambacho wewe unayenitazama hivi sasa, hata pazia ya choo chako hujaweka kitambaa cha sanda. Yaani hata wanafunzi wanaokwenda skuli wakitengeneza uniform hawachukui vitambaa vya sanda kushonea. Vuta taswira. Yaani kitambaa cha sanda ni dhalili kiasi kwamba hata ukienda kwenye maduka ya vitambaa, kitambaa bei nafuu kuliko vyote ni kitambaa cha sanda. Unavishwa, alafu unatiwa kwenye jeneza. Wanakuja wanamme wanakubeba mabegani mpaka kaburini, unafukiwa udongo. Baada ya kufukiwa udongo tu, sasa ndo unaanza kuojiwa, wanaanza kukuonyesha kila kitu kwa nafasi yake. Zainab, kwani hizi chale kifuani za nini? Vuta taswira bado, kwa sababu uliweka chale kifuani kwa lengo la kutaka kinga, kwamba ulienda kwa mganga ukamwambia mganga, we mimi bwana nahitaji ulinzi. Mganga akakuambia vua nguo yako, ukavua, akakuweka kiwembe kifuani, akakupaka dawa, akakwambia dawa nilizokupaka kwenye hivyo vidonda nilivyokuchanya, moja kwa moja umelindwa, hivyo usiwe na wasiwasi. Ukaacha kuswali, ukaacha kutoa sadaka, ukaacha kujumuika katika vikao vya dini, tayari una chale kifuani, au umeshavishwa pete, ukaambiwa ukivua hiyo pete utadhurika. We na pete, pete na wewe, chooni unayo, bafuni unayo, popote unayo. Ukaitegemea sana pete au ukategemea sana chale kuliko Allah. Vuta taswira, itakuwaje sasa siku ukitolewa katika tumbo ya ardhi na ukasimamishwa mbele ya watu wa mwanzo na wa mwisho, tokea Adam mpaka kipindi hichi, wote wanakusanyika na wewe upo mbele yao, itakuwaje siku hiyo? Vuta taswira, itakuwaje? Sote tuseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Leo wanadamu wa Kiislamu tumejisahau, tumeupakata dunia na vilivyomo katika dunia na tunamsahau Allah aliyetuumba. Inakuwaje mwanadamu wa Kiislamu umeshindwa kumwamini Allah, Allah ambaye aliyekuteremshia kitabu cha Qur'ani akasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa, na tumeiteremsha hii Qur'ani ndani yake ikiwa ponyo. Imekuwaje mwanadamu umesahau Qur'an, umeiweka kando Qur'an na unajiongoza kwa fikira zako, kwa utashi wa nafsi yako, na unamsahau Mola wako? Umeshafikiria kuhusu kesho? Hivi tukisema tuanze kuwasachi hapa mmoja baada ya mwingine, lillahi, tuanze kumsachi mmoja mmoja, hatutamkuta mtu amevaa hirizi hapa? Wapo hawapo? Amna watu wamevaa miguu ya kuku hapa viunoni? Amna watu wameshavunja nazi njia panda hapa? Amna watu ambao wameshakwenda kufanya mauzauza, akaambiwa we lete mnyama, lete kuku, ukachinja mnyama, ukakata nafsi, ukaua nafsi bila ya haki, katika utaratibu sio sahihi, na ukaambiwa ndo ushapona? Hawapo. Hawapo watu hapa wameshakwenda kwa watu wengine wanaowaita ni wataalamu, wakapeleka majina ya wengine na kwenda kuyataja kwamba fulani mfanyie kadha, mambo yake yasiende. Hawapo. Leo imefika hatua wanadamu wa Kiislamu tunachukiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini binti ya fulani ameolewa na binti yangu hajaolewa? Chuki, husda, Unakwenda kumtafutia binti wa watu matatizo, ushirikina, unamwekea siku ya harusi yake, matokeo yake mtoto wa mwenzako keshaachika, hata wiki ya kutimiza. Tupo hapa wallahi thumma wallahi thumma wallahi, nakuwa pia kama umehusika kudhuru maisha ya yeyote katika njia ya ushirikina, basi leo ndiyo mwisho wako. Na kama wewe ni miongoni mwa wale wanaowafanyia watu mabaya katika njia za kishirikina, ima kuangia watu, ima kuwafanyia watu uchawi, ima kuwafanyia watu ushirikina, leo ndiyo mwisho wako. Na kabla sijaanza dua, jifanye unaongea na simu, ondoka. Tuseme insha Allah, tuseme insha Allah. Ndugu zanguni katika imani, yako mengi sana, yako mengi sana ya kuzungumza. Ndio kwanza nimefika, nahitaji kufanya jambo ambalo litaridhiwa na Mola wetu na kukidhi mahitaji ya nafsi zetu kwa ridhaa yake Allah. Tuseme insha Allah. Nitakuwepo nanyi akipenda Allah takriban kwa muda wa siku 10. Tuseme insha Allah. Ninyi ndio mtakaonifanya niendelee kuwepo hapa, na nyinyi ndio mtakaonifanya niondoke mapema, kwa sababu nimekuja kwa ajili yenu. Na safari yangu hii ni safari ambayo imekuja na tija kubwa sana, na namshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya ziara yangu ya masafa marefu sana, sasa nipo tena Kombani. Hapa mlipokaa kuna baadhi yenu wana habari zangu, kuna watu wana habari zangu, kuna watu wana kumbukumbu nami. Hivyo basi tutakuwa hapa kwa muda wa siku 9, wa siku 10, na kila siku tutakuwa na dua maalum kumuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atutatulie majambo yetu. Tuseme insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Leo tutakuwa na dua ya kawaida ambayo itakidhi vigezo katika Qur'ani na Sunna, na dua hiyo itatusaidia kwa asilimia kubwa.